Kuanzia secondary mpaka kwenda college kuna matatizo. Saa hizi tunajua kwamba basic education itakana kuwa free. Serikali imeweka fedha through capitation. Ilikuwa 22,000 per student, sasa nasikia imefika 17,000. Lakini hizo fedha serikali inaleta kwa mashule inafika mahali haisaidii watu, kwa sababu pia walimu wetu wameweka pesa nyingine inaitwa pesa ya lunch. So hiyo shilingi 22,000 mtu anapoteza kwa sababu ya shilingi 5,000 mzazi hajapata kulipa lunch. Is it possible for our own government to enforce its own policies? Maana hata sisi fedha ambayo tunatumia wanasema ati county zinapeana bursary. Ile bursary tunapeana ni fedha ya lunch. Hapa Trans Nzoia tumeweka 150 million ambayo tunapeleka shule kwa sababu ya lunch ambayo tungetumia kufanya mambo mengine. Kenda pale kwa ofisi yangu saa hii watoto wamejaa. I've never seen this. Kwamba watoto wanaenda university wote wamekuja pale kwa governor kwenda kutafuta karo. Sababu ya hiki tunaitwa hii mpango mpya wa kupeana fedha katika wanafunzi wetu wa university. Hakuna mtu mmoja ambaye mimi nimeona other than vice chancellors and a few other characters ambao wanasema hii model ni nzuri. Unanimously Wakenya wanasema kwamba hii model ni mbaya. Can we give it a chance, Your Excellency? Tupige tu msasa, maana katika the vision bearer ambao walikuwa kina George Magoha walitoka. Hatujui walikuwa na nia gani. Sisi tumekuja tumeinherit a problem, na mimi niko na hakika itakuja kuletea matatizo makubwa sana if we do not revisit it. Hata maneno ya junior secondary, maneno ya CBC. You go to a school, there is no learning going on there. Mimi hutembea kwa mashule huku, unapata shule iko na watoto subject na 14, walimu ni wawili. There is no learning going on. Na mimi naomba tu, kwa sababu mimi nasema hivi kama governor, sio kazi yangu kuongea mambo ya upinzani, lakini upinzani imeingia kwa serikali. Sasa nani mwingine ataongea kwa niaba ya wananchi kama tunanyamaza? Lazima tuseme haya maneno, tunaomba muyasikilize. Don't take it lightly, please, enda muyapige msasa ili mambo yaangaliwe na mambo yakuwe mazuri. Sisi pande huu kama jamii, na mimi na I speak the language that you speak, kwamba we cannot have a united Kenya, nchi ambayo iko na umoja, kama jamii zetu zenyewe hazina umoja. Lazima tuanzie umoja huku nyumbani. Jamii zetu zikuwa united. Jamii zikikuwa united, hata kama unapata tyrant kama president, these united communities ita force whoever will be the president to exercise equity. And that's why mimi nikisema jamii za Western tushikane, it's not lost on me kwamba Western region iko na jamii zote. Sio mambo ya ukabila. Matatizo yetu kama jamii ya Western inafanana. Kama hakuna dawa ya hospitali haichagui. Kama hakuna barabara haichagui. Kama hakuna stima haichagui. Ndipo sisi tumesema kwamba tujiunge pamoja, especially jamii yangu ya Waluhya ambao wamesambaratika, jamii 18 wanaongea kama Tower of Babel, kila mtu ako na sauti yake inaenda pande pande. Tumesema wakati huu tutaongea na sauti moja kama jamii namba 2 kwa idadi ya Kenya, kwa makabila ya Kenya yote, tutaongea na sauti moja ili tukikutana ndugu zetu kutoka kule mlimani, kutoka Nyanza, kutoka Ukambani, sisi tunaongea kama equals on that table, ili rasilimali za Kenya siweze kugawanyika kufika huku mashinani. Na mimi najua jamii ya Umuguzi tunaongea lugha moja tu, sisi watu wote na Western Kenya. Na hapa Trans Nzoia nyinyi mnajua tunakaa kama ndugu na dada, hakuna ubaguzi, tunapendana. Tungependa tuendelee kukaa hivyo hivyo. Mambo ya afya imegatuliwa. Sisi hatuwezi kuwa tunaenda kulialia kwa national government kwamba tufanyie hivi, tufanyie hivi, hapana. Ile jambo ambayo sisi tunaomba serikali tufanyie ni kwamba katika mgao wa fedha, zile fedha ambazo zinatakana kwenda kwa counties, we ask with all humility kwamba hizo fedha zikuje. Maana hii mambo iko kwa tiba, 15% of the last audited account, hizo fedha lazima zikuje kwa county. Lakini kwa sasa imekuwa ni kwamba serikali za ugatuzi na national government tunang'ang'ania mgao wa pesa ni kama tunanunua omena kwa soko. And yet kuna sheria ambayo inagawa hizi vitu. Kwa sasa zile fedha ambayo inasemekana 380 billion, Bwana Deputy President, hiyo pesa hiyo inakuja kuwa ugatuzi. Tunahitaji fedha ifike mashinani ili tufanyie watu wetu kazi. Counties nyingi sasa vile naongea saa hii, ile mshahara Wengine wamelipa mshahara miezi mitatu iliyopita, wanatumia bank loan. Trans Nzoia for the first time mshahara wa mwezi uliopita tumekopa pesa Cooperative Bank. Saa hizo wamesema kwamba hawezi kutupatia fedha zingine. Na mwezi umeisha, watu yangu wanataka fedha. Hakuna mgao wa pesa tangu huu mwaka wa fedha uanze. Tulipata mwezi wa Julai, lakini ilikuwa pesa ya mwaka ambao uliopita. Mwaka huu wa serikali hatujapata fedha zozote. Very soon and very soon we are going to shut down our counties. Tutazifunga. Na mimi labda leo ukitoka pia mimi napanda ndege tunaenda na wewe, kwa sababu sioni ile kitu ambayo ninafanya hapa. Because hakuna pesa, watu wanakuja kwa ofisi wanataka fedha, wanataka dawa, hakuna, there is nothing. So tunataka hizo fedha zikuje wapi? Zikuje mashinani, si ndio? Kama fedha zikuje mashinani tunasema tawe, ama namna gani? Tunasema namna gani? Wale ambao wanataka kuua ugatuzi, tunasema nini? Hii ndio dunia ya tawe. Na tawe tuna challenge status quo. Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba roho ya ndugu yetu Victor Okioma, Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema kule mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakuja kutana, maana hatima ya sisi wote ni mauti. Ningependa basi kuchukua nafasi hii nimkaribishe Deputy President